KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Msanii kutokea nchini Marekani, hapa namzungumzia Sean Diddy Combs, of course ameweza kuibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na ni mara baada ya kusambaa taarifa zikidai kuwa tayari anaandaa sherehe yake kubwa zaidi kuwahi kutokea kwa ajili ya kusherehekea kuachiliwa kwake gerezani mnamo mwaka 2028. Na mwanzilishi huyo wa Bad Boy Records, namzungumzia Sean Diddy Combs, of course ameripotiwa kuahidi party ya The Century akisema kuwa kutakuwa na burudani zisizoisha, lakini pia wageni wakubwa wa kimataifa watakuwa ni wengi, na of course amesema kwamba vibe litakuwa la kibabe, yani vibe kama lote. Umeelewa vizuri. Sasa ukipiga mahesabu vizuri, mara baada ya hizi taarifa ambazo zinasemekana kwamba Sean Diddy Combs of course mnamo mwaka 2028 ndo anaachiliwa huru, tayari yeye ameshaweza kuandaa shughuli, anafanya utaratibu wa kuweza kuandaa shughuli na kufanya pari mara baada ya kuweza kuachiliwa huru. Na sasa hivi tupo kwenye mwaka 2026, means kwamba na bado kama miaka miwili hivi, kuanzia hivi sasa 2026 mpaka mwaka 2027, mwaka 2028 ndo Combs anaweza kuachiliwa huru bana. So mtu ambaye mtazamo wako ni upi juu ya hii posti ambayo tutakuwa tumekuwekea? Lakini pia tuambie unahisi Combs, Diddy akiweza kutoka gerezani kurudi uraiani, unahisi ataendeleza, amini kwamba shughuli ambazo alikuwa anazifanya kama ilivyokuwa ameweza kushtakiwa mahakamani na vitu kama hivyo. Hebu tuambie hapo chini mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tume
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.